Msemaji anakaanga maneno siku zote, analinda ugali wake, aongee vizuri, mabosi waendelee kumkubali kwamba anatetea sembe lake na kuwapa watu moyo, lakini tumedondokaje au tumejikwaa vipi? Hata watu ambao hawajui mpira mnaangalia. Nilishasema toka awali huyu kochi hana uwezo, tusidanganyane. Kwenda kumpiga Mwarabu bao 3 kwa timu gani kama ile? Mmeona wenyewe uchezaji wao, Simba imepoteza game, mwalimu hata kufanya sabu, mwenzake kafanya sabu 5 ambazo ni live. Umemwona pale Ngoma game imemshinda. Toa Ngoma, ingiza mtu wa maana wapo. Toa Shabalala, ingiza mtu noma. Mnenda kamtoe huyu Ateba, muingize huyu Mganda mapema. Kwa hiyo kaja kufanya sabu moja dakika 85, anategemea nini? Huyu siku zote alikopita alikuwa ni assistant coach. Ndio maana anakuwa anarudi kwamba sisi Simba tunakuwa hatuna maamuzi sahihi katika kumuondosha mtu kuleta mtu mbadala. Angalia upande wa pili, wameweza kuondosha ndani ya msimu huu makocha zaidi ya watatu, kwa sababu unaona mtu anashangaa, anazubaa, analegea, hakupi kile kinachohitajika. Muondoshe, lete mtu mwingine. Huyu hajawahi kuwa head coach, amekuwa assistant coach, kocha msaidizi. Kwa hiyo anakuja kutengeneza, kutafuta CV, udhania kama hatuna uchungu. Ungeangalia hata uchezaji wa Manasi ni watu wepesi. Hata mzee Bolu Tembee, mzee Mgunda alikuwa anawatandika tu. Umeona huu uchezaji wa wachezaji anawafundisha nini mazoezi? Kwa sababu unamuona mchezaji yani ni juhudi, hata tulikofika ni juhudi za wachezaji binafsi, uwezo wao. Anafundisha samba iliyo slow, hana kwamba hata kupiga mipira ya kushtukiza mirefu hakuna, bado mna force, bado kipa mnampa mipira mirefu, anachukua kama yuko kwao, bado hana mfumo wote. Je, ni kushika nywele yake? Je, ni kushika nywele bado?
Coach Mwenda, kwa maoni ya wanasimba wengi nimeona wakipeleka lawama kwa wachezaji hususan wa safu ya ushambuliaji kwamba kutokuwa na usahihi wa matendo ndiko ambako kuliwaangusha, lakini naona wewe umeenda kwa kocha.
Naam.
Hao ambao wanawataja kina Ateba, wanawataja kina Mpanzu wa binafsi, Kibu Dennis alikuwa mbinafsi. Wewe uoni kwamba wachezaji kuna eneo waliwaangusha? Kwa sababu ukiangalia kwenye mbinu mwalimu anaonekana aliwasoma wapinzani vizuri, na ndio maana akaingia kwenye plani ambayo mnasema mechi ilikuwa nyepesi, ambayo inaonekana mwalimu alisoma vizuri, lakini wachezaji wenu kwenye matumizi ya nafasi, na ndio maana wengine wanawataja wachezaji ndio waliowaangusha.
Hapana, unajua kuna watizama mpira. Unaweza kucheza mpira usishindwe kufundisha. Ndio maana Brazil si ndio wanaongoza duniani kucheza mpira, lakini wamemkosa, wanatafuta kocha nje Brazil. Kujua mpira sio kujua kufundisha, sio kila profesa anaweza kufundisha. Sasa nawarekebisha hao wanaosema kwamba ni kocha, yeye amewafundisha nini? Watoto wanapofeli walimu ndio wanaofukuzwa, si watoto. Aliwafundisha nini? Au sio? Yeye mazoezi anawafundisha nini? Tusitake kutake nani zile, hata ukiangalia hata mechi zilizopita ni juhudi. Uliona Kibu Dennis alifanya kuweza kuwafunga, tunaenda robo finali, ni juhudi zake. Kwa hiyo ni juhudi za wachezaji wale walichofanya, walimjua Kibu Dennis, kila akipata mpira wanamzunguka, lakini kocha huyu siku zote anasimamaga kuangalia mchezaji. Kama angekuwa anawafundisha anavyotaka wacheze, unapiga filimbi, unasimamisha, geuza mchezo. Yeye wanaombeba ni wachezaji. Sasa sabu tuachane na hiyo. Ngoma uliona game, hata nyewe mmenga mpira ulimkataa Ngoma, mtu wa kwanza kumtoa Ateba, ulikuwa muondoshe, ulikuwa ufanye sabu, kafanya sabu moja dakika 80 na hiyo ni coach yeye kushika unywele wake. Si ametoka wapi Kasuga? Tuwe na nani action.
Sasa
Alikuwa assistant coach kule Morocco.
Coach Mwenda,
Uongo, tunataka Kasuga twende bwana.
of course alikuwa sisi, hii ndio kazi yake kubwa ya kwanza.
Ndio kuja kutengeneza CV. Bado mnamwangalia hivi. Haya twende.
Coach Mwenda, kwa hichi ambacho nakizungumza, msemaji anasema hizo bao mbili si chochote kitu.
Ndio.
Robo finali ipo na waachiwe wao kama viongozi. Wewe kazi yako ni kununua ticket kwenda kusupport. Unaiona nusu finali mkifuzu kwa haya unayozungumza.
Tusidanganyane, mlima ni mrefu. Sasa unaweza kushangaa wale wakaja da kwa wachezaji aliopanga ndio wale wale na kocha ndio wanang'ang'ania. Huwezi kwa leo ukamng'ang'ania mtu kama Ngoma.
Mwenda kwa Mkapa hapo.
Nataka usiseme kwa Mkapa.
Mwenda kwa Mkapa.
Nachokwambia hivi, pale tunahitaji bao 3 bila. Sasa
Hamwezi kuzipata.
labda si amesema tuachie, ngoja akapike viungo vyake. Kwa sababu ina maana ameshaondoka ndani ya mpira. Nimemwona hata mdhamini wetu wa kwanza Azim Dewji anasema kwamba kwa Mkapa wanaiogopa. Sasa hizo mimi
Satisfaction kafa hapa, anafungwa hapa, hakuna mtu anaamini.
Haya, twende tusubiri.
Kibu anapiga header jioni ile watu hawaamini.
Lakini Chikwenda alitutoa hapa hapa kwa Mkapa.
Kwa Mkapa hapa.
Chikwenda alifanya nini? Ile timu alichokuwa mpaka tunamchukua Chikwenda alitutoa wapi?
Ibra. Hebu Ibra.
Kwa Mkapa. Rudi Songo.
Unakumbuka Songo alitufanyaje? Mpaka Miquissone tunamchukua kwa wapi?
Sasa.
Kwa hiyo Mwarabu, ingekuwa ni timu zingine, Mwarabu anavyojua, atakavyojilinda, ukashangaa tena akapiga bao moja akakupa mlima mrefu.
Kwa hiyo huoni.
Siwezi kuona.
Isa,
Ningeona ile game ilikuwa pale tunashinda au draw basi au 1-0.
kwa hiyo unaona, kwa hiyo mfuzu.
Yeye kaongea yeye analinda ugali wake. Hamna kitu kama hicho.
Mwenda wewe ni mtu wa zamani kidogo.
Na
Kuna vitu vya nje ya uwanja ambavyo huwa ni vingi.
mimi kocha wakasi.
Kuna kuchungulia kwenye sufuria, kuna kufanya vitu vyetu, alafu kuna uwanjani. Kwa mazingira ya nje ya uwanja, wewe uamini kama mnaweza mkafuzu?
Haya. Naomba tuchukue sasa, nakwambia hivi, tuchukuliwe wazee, tuwe na waganga 100. Twende Mobutu Sese Seko Wazibanga wazaiwe inakwenda World Cup, walikodisha waganga ndege nzima, wakaenda wakapigwa, kurudi akawaweka waganga ndani na kocha waliwapa. Mobutu Sese Seko Wazibanga.
Kwa hiyo mfuzu hata uchawi utumii.
Wapi? Hakuna kitu kama hicho.
Bwana.
Chukua wazee na vijana, kuwa na waganga 10,000, nenda uwanjani, utapigwa kama mvua nyeupe. Twende na under 20 tu.
Kwa hiyo ya Mediali aliyosema muachie wao.
Ni mkanga maneno analinda ugali wake, tumwachie nini?
Bwana, hii ni Kipenga Extra, East Africa TV, East Africa Radio. Isa Kiriba hapo ulipo saizi. Hii risiti ya Coach Mwenda naomba itunzwe. Hii itapostiwa saa 1 usiku Jumatano baada ya mechi kuisha. Kuna mawili. Mwenda akawa shujaa alisema, au Mwenda akageuka muhanga kwenye mtandao.
Na unajua Ibra nini? Unasikia? Huyu ni kocha. Ana idea ya mpira. Huyu amesema maneno ambayo nasema nini? Hivi kweli Ibra, hata kama kwa Mkapa atoki mtu. Hivi kweli goli 3 bila? Wale jamaa watakuwa wamesimama.
Horoya alipigwa 7 hapo.
Ngoja nikwambie.
Mbona mnasahau?
Ngoja nikwambie.
Nimekwambia yule ni Mwarabu, tofautisha na mweusi.
Sawa? Sikia nikwambie. Wale jamaa wanajua kwamba waliwagonga 2, sawa sawa? Na wanajua wanakuja kufanya nini. Labda nimwambie Ahmed Ally kama anasikia, sawa? Aache kuwa anapotosha wenzie. Huu mlima ni mrefu. Ni mrefu sana. Kwa sababu mwisho wa siku Simba itaingia kwa papara. Ndio hivyo kwenda kutafuta goli 3, kitu ambacho hawa wanaenda na nini na akili zao. Kwa Mkapa ni msemo tu kwamba toki mtu, lakini kwa Mkapa inaweza kaja kageuka ikawa tena adhabu kwa Simba.
Na kwa Mkapa kitakwimu wengi hawajatoka, si ndio? Kitakwimu kwa Mkapa wengi
Takwimu sasa,
Chikwenda
hawajatoka.
we Ibra.
alitumiminia hapa timu ndogo.
We Ibra, takwimu inakuja, unasikia?
Yusongo umenikumbusha toka Mozambiki hapa
Takwimu inakuja kujengwa sasa, inakuja tarehe ngapi?
Tarehe 9.
Tarehe 9 ile takwimu inavunjwa.
Jumatano.
Tuko hapa. Kana haya maneno nakwambia.
Kwa hiyo Mwenda